Serikali imesema lengo lake kubwa ni kukusanya kodi kutoka kwa vyanzo vyake vyote vya kodi na sio kutoza faini zinazotokana na adhabu za wakwepa kodi. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Tabora, Daktari John Mboya, wakati akifungua semina ya siku moja ya masuala ya kodi kwa watumishi wa umma kutoka idara za serikali, taasisi na mashirika ya umma katika wilaya ya Tabora.
Nafahamu kwamba faini zinazotolewa kwa wasiotoa na wasiodai risiti, hivyo nawaasa watumishi wote tuziepuke. Lengo la serikali ni kukusanya kodi na si adhabu, riba na faini. Mfanyabiashara anayekiuka utaratibu wa kutoa risiti kwa sasa hutozwa kiasi cha kikubwa kati ya shilingi milioni 1.5 au asilimia 20 ya thamani ya bei ya bidhaa husika. Mnunuzi asiyedai risiti anaweza kutozwa kiasi hicho kikubwa kati ya shilingi 30,000 au asilimia 20 ya kodi aliyoshirikiana na muuzaji kukwepa. Nafikiri ndugu wangu TRA hili linahitaji kudeploy resources, linahitaji pia kudeploy, yani kuweka mfumo wa ufuatiliaji wa jambo hili kae vizuri ili tuweze kuongeza tax base kama tulivyozungumza. Kwa maana ya kwamba tunajuaje kwamba kuna mtu ameundervalue? Si ndio? Si wako wengi? Tunajuaje? Tunaweka mfumo gani au taratibu gani kujua kwamba kuna watu wako mahali fulani ambao wanashirikiana na wale wafanyabiashara kuandika thamani ya bidhaa ambayo sio halisi. Si ndio? Bado hiyo ni question mark. Nasema kwa sababu na mimi ni mwananchi na Tanzania ni ya kwetu, kwa hiyo lazima tuongee ukweli tuweze kutibu. Ya? Tuongee ukweli ili tuweze kutibu. Kwa hiyo linahitaji mfumo fulani wa kuimarisha. Lakini ni jambo jema sana kufanya tafiti mbalimbali ili kuweza kuimarisha mifumo yetu ya kodi ili kuweza kupunguza ile resistance ya walipa kodi. Na tuwe mfano pia, tuwe kielelezo. Unapoenda kununua bidhaa yoyote, dai risiti. Kwani inakuchukua muda gani, inakuchukua gharama gani kudai risiti? Si ndio jamani? Wewe umeshanunua bidhaa au huduma, naomba risiti. Simple. Maneno mawili, naomba risiti. Kama ana vifaa au ile miundombinu ya kutoa risiti, basi inabidi kumripoti kwa viongozi.
Naye afisa elimu na mawasiliano kwa mlipa kodi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Tabora, Zake Ruiza, amesema moja ya kazi ya maafisa wa TRA ni kuwaongoza wafanyabiashara wajikadirie kodi sahihi na sio kuwakadiria kama wanavyolalamika baadhi yao.
Kwa hiyo kazi ya maafisa wa TRA ni kuwaongoza wafanyabiashara wajikadirie kodi sahihi na kuendelea. Sasa imefika mahala ikaonekana tutafute mbadala wa kuondoa hiki kitu. Moja ya sababu za kuanzishwa EFD ni kwamba kama unatumia mashine ya EFD, mauzo yako na manunuzi yako vitaonekana kwenye mfumo. Kwa hiyo ikifika kipindi cha makadirio, sisi tukiingiza TIN namba yako kwenye mfumo itatuonyesha mauzo yako. Kwa hiyo tutaangalia kwa mujibu wa sheria mwenye turnover ya kiasi hicho wanalipa shilingi ngapi. Na hiyo ilikuwa imeondoa kelele za ukadiriana. Lakini baada ya watu kuwa wamejua ukweli, wanakwepa, hawataki kutoa risiti ili mzunguko wake aidha usionekane mkubwa au biashara yake isionekane ina mauzo makubwa kiasi hicho cha kodi. Sasa sisi kama wasimamizi wa kodi mnataka tufanye nini? Sheria ziko wazi. Kuna haki na wajibu wa mfanyabiashara, lakini pia kuna haki na wajibu wa wasimamizi wa sheria kwa upande wa kodi. Na wengi mtusaidie nyinyi watumishi wenzetu. Tumekuwa tukiwasikia sio wanasema eti kuna sheria za TRA. Kwa sheria za TRA, hakuna sheria ya TRA. Sheria zote zinatungwa na sisi wenyewe wananchi. Sheria ni zetu. Sema kwa sheria zetu. Tunakwenda huko kwa staili ipi? Tunaanzia ODC, tuna madiwani, tunakwenda kwenye bunge, tuna wabunge ambao ndio wawakilishi wetu. Wakitunga sheria zinapata ridhio, zinaridhiwa na mwenye nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio zinagawanywa.
Afisa mfawidhi wa forodha TRA mkoa wa Tabora, Samuel Daniel, amesema matumizi ya mashine za EFD katika mkoa wa Tabora yapo chini kuliko idadi ya wafanyabiashara na kuonya kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wasiotumia mashine.
Mkoa wetu wa Tabora, wastani wa utoaji wa risiti kwa mwezi ni risiti 300,000, na wakati huo tuna mashine 5,173. Kwa hiyo ukienda kuangalia kwamba interval hii, na cha kusikitisha zaidi, ukivuta kwenye mfumo katika hizo mashine 5,173 zinazotoa risiti hazifiki 800. Mfano kwa data nilionayo 313,000 waliotoa ni 791 tu. Mashine zaidi ya 4,800 sijui ziko wapi, zinafanya nini? Kwa hiyo sasa mkakati uliopo ni kwamba tusiende na wengi, tutaenda na wachache na tunaenda mahakamani. Nadhani ndani ya mwezi huu waandishi wa habari mtaipata tu. Kwa hiyo ningeomba sana tusije tukaingia kwenye mkumbo. Ukiangalia tatizo upande wa kununua mashine ni shida sana. Katika mkoa wetu tuna wafanyabiashara 26,114 ambao wanatakiwa ambao ni hai. Lakini wenye mashine ni 3,918 ambao ni asilimia 15 tu. Watu wana resist kununua mashine. Na ununuaji wa mashine uko katika njia mbili. Moja ni turnover ambao ni milioni 11 kwenda mbele mauzo ghafi, au tunaenda kwa kisekta, unakuta vipuri wote wanatakiwa ni mashine, electronic items wote ni mashine, migahawa, vitu vya aina hiyo. Na sasa hizi kuna sekta nyingine tumeingiza ya bucha. Mpaka jana tumetoa barua 63 za watu kununua mashine, lakini wamegoma kweli kweli, kitu ambacho tutakapofika tutafika pazuri. Sasa ukiangalia asilimia 15, kamishna anasema hii haikubaliki.
Mmoja wa watumishi wa umma Juma Mzowele kutoka Chuo Kikuu Huria tawi la Tabora amesema kuna dhana iliyojengeka kwa baadhi ya wafanyabiashara kuwa wakitumia mashine ya EFD hawapati fedha.
Ukiwauliza wafanyabiashara wengi kwamba kwa nini hampendi kutumia mashine ya EFD, watakwambia tu kwamba ukitumia mashine ya EFD kutoa risiti haupati faida. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, kwa nini tusitengeneze mazingira ya kwamba tuwe tunakata kodi kwenye faida inayopatikana ya bidhaa na sio kwenye thamani halisi ya bidhaa? Kwa mfano, nimenunua maji shilingi 10,000, mimi ni mfanyabiashara. Haya maji nitauza shilingi 15,000. Kwa maana yake faida yangu ni shilingi 5,000 kwenye yale maji ambayo nimenunua shilingi 10,000. Watu wa TRA wakienda kukata kodi, kwa nini wasikate kwenye ile shilingi 5,000 ambayo ni faida ya mfanyabiashara na waachane na kukata shilingi 15,000 ambayo ile bidhaa imeuzwa? Kwa nashauri kama itawezekana, utengenezwe mfumo rafiki ambao kodi ya TRA iwe inakatwa kwenye faida ya bidhaa na sio thamani ya bidhaa mfanyabiashara ameuza hiyo bidhaa yake.
Mashine haihusiki na swala la kukata kodi. Mashine ya EFD inatumika kutunza kumbukumbu sahihi. Na kule mwanzo nilieleza kwamba kwenye makadirio ya kodi ugomvi mkubwa ulikuwa kwenye kukadiriana kwa kuulizana maswali na kuendeshana kwa hilo. Tukasema ukitumia mashine ya EFD, ikiingizwa TIN number kwenye mfumo wa EFD italeta mauzo yako yote uliyoyafanya. Kwa hiyo utakadiriwa kodi kwa mujibu wa sheria kulingana na mzunguko wako.
Happiness Ibrahim, Uyui Media.